Hongera sana mdogo wangu, hongera sana. Yaani usifike sana. Yaani umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mdogo wangu, darasa la 6 la 7 unaenda. Haya ujauzito wa nani? Mama yangu. Yaani unaenda shuleni. Ujauzito wa nani?
Na mwalimu mkuu.
Mtume. Mwalimu mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo unachokwenda shuleni ni kutafuta mimba, kusoma mimba, ujauzito. Keke sayansi.
Hapana.
Hebu toa sauti nikusikie. Hiyo mimba ya nani?
Mwalimu mkuu.
Ndo kakupa ujauzito?
Ndio.
Umebakwa, umefumaniwa au imekuwaje?
Yeye aliniita kwake niende nikamsaidie kupika ndo kanifanyia hivi. Na hii mimba sio ya kwanza. Ya kwanza nilitoa, hii ya pili ananiambia nikitoa ananipiga bastola.
Mwalimu mkuu huyo.
Ndio.
Kwa hiyo alikwambia atakupiga risasi na atakuua.
Ndio. Ndio.
Aya, sasa sikiliza. Sijawahi kupigana ukiwa unaona na kupigana ukiwa unashuhudia. Naomba twende kwa mwalimu mkuu huyo huyo tukamalizane naye, kwa sababu haiwezekani akubebeshe ujauzito wakati wewe ni mwanafunzi wake. Wakati wewe ninakutegemea, ninakupambania, silali usiku na mchana kutolea ada, mara vipokocho pokocho nauli za shuleni 600 lazima uchukue 200 200. Twende kwa mwalimu mkuu, sio unabeba beba ujauzito.
Okay. Nitoke kwanza kidogo nikaangalie upepo unavyokwenda. Mwalimu mkuu huyo ina shida gani? Nimesoma. Niko tele bieske sevle na comprendre. Hey, mwalimu mkuu lazima upate raha duniani, upate kitu leo inapenda. Yeah. Ubebe nango. Okay. Mwalimu mkuu bonge la handsome boy, bonge la HB. Yes. Bonge la handsome boy. Mwalimu mkuu ndiye anapotakiwa uwe handsome boy. Hey. Yesu. Wewe mwanafunzi vipi tena? Mwanafunzi wangu, mbona unakimbizwa kimbizwa nini tena? Hivi wewe dogo wewe usijifanye sharobaro, hujui kama wewe ni mwanafunzi? Wewe mwanafunzi wake, mimi ndo mwalimu wake mkuu. Wewe vipi? Ha vipi mwanafunzi wangu?
Kaka kajua kana mimba yako.
Ulimwambia wewe ni mjamzito mimba yangu ulimwambia wani?
Ndio.
Sasa utakuja kuniletea balaa utanifunga wewe. Yaani unamwambiaje? Mimba ya kwanza kweli nimetoa nikafaiti. Nikatoa. Ni mimba ya pili hapa. Ndio unamwambiaje kaka yako wewe lakini wewe mbona lakini wewe una wewe.
Sasa mimi ningemwambia nini na wewe ndio mwenye ujauzito wako?
Huyu mtoto wewe.
Hivi labda mzee, sio we mtoto, la hapo hapo. Hapo hapo sio nimenyamaza au nimekuchukulia poa. Mzee, nikuulize swali moja. Wewe mwalimu mkuu, wewe pale shuleni mnafundisha kupeana mimba au?
Kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametaka, yeye mwenyewe ametaka. Angesema mimi sitaki mimi mwanafunzi, no problem. Ingekuwa kitatokea kitu. Lakini kataka mwenye mimba ya kwanza, bahati mbaya ndo vile nikamwambia toa wewe mwanafunzi, akatoa mimba ya kwanza. Ni mimba ya pili sasa no problem, haina shida. Ndio kuja kukwambia kaka yake, wewe kiroporopo, wewe kiroporopo wewe. Mbona kunipeleka pabaya wewe mtoto lakini?
Na sio pabaya, sio pabaya, sio pabaya. Yaani ni kifo yani. Yesu! Sio pabaya, ni kifo. Yaani baba, labda nikuulize swali moja. Hivi unajua maisha tunayoishi mimi na mdogo wangu? Unajua ni yale gani mpaka na mdogo wangu anakuja pale shuleni anaandikishwa. Unajua nimemtoa wapi? Leo unamtia ujauzito kweli? Kweli unampa mimba mdogo wangu kweli?
Okay, wewe sikia dogo. Usinifoke. Mimi jue mtu mzima, halafu ni mwalimu mkuu. Na disciplines, kila disciplines. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo usinifokee. Kama ujauzito sio mbaya. Ametaka mwenyewe. Wakati namtongoza kwani nasikatae? Singekataa bwana ni mwanafunzi. Sikataka mwenyewe. Ujauzito mara kwanza bahati mbaya nikamtoa. Nikamwona daktari wangu, siri yangu, simtaji jina, bingwa kutoa mimba. Unaona bwana?
Kwa baba nikuulize swali moja. Kwa nyinyi pale shuleni darasani mnakaa, yani baada ya kufundisha mnafundisha kupeana mimba kweli?
Sasa wewe haya kuhusu sawa. Nishakwambia usinikemee. Haya wewe haya kuhusu.
Okay.
Bibi, nitalea hiyo mimba usijali.
Hebu acha upumbavu. Mzee, nakuheshimu tena sana.
Unifahamu sikujui. Mimi kwake huyu baba, mama, kila kitu, maisha yake yote.
Wewe unataka kufanya nini sasa?
Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Sina maisha mengine ya kuelezea. Utajua mwenyewe.
Wewe usinitishie nyau wewe mtoto.
Sisi, afu sikia nakuheshimu, naogopa kesi ya mauaji. La sivyo naweza nika niweke.
Wewe.
Na kwa taarifa yako nitakuloga.
Futa kauli yako hiyo.
Labda mimi sio kapipi wa Sumbawanga.
Wow, niloge mimi wewe. Kisa kwa mwalimu mkuu, niloge kisa kwa mwalimu mkuu. Watoto wengine ukiona watoto wadogo wadogo kumbe wachawi.
Allah.
Wewe kaloge uone.
Allah.
Utamloga nani?
Allah.
Mtu aliyekula chumvi nyingi analogeka. Wewe vipi wewe kaloge? Nakula kitu leo inapenda kwa raha zangu. Yeah. Niogope nini? Niogope paja hata kama lina mishono. Wewe mweuni. Hebu nikasurvive mwanamume.
Wakulungwa, wakulungwa kutoka kaskazini, wakulungwa nawaomba waje wateja pande zote kuu za dunia, waje wateja.
Hodi, hodi, hodi.
Nimewaona mkitoka mbali sana, hamruhusiwi kuingia na viatu kwa mganga.
Oh, tuingie kifurugobe.
Viatu acheni nje afu muingie
Kifurugobe.
kimbele mbele.
Kimbele mbele. Haya mama kimbele mbele. Dada kimbele mbele, mama kimbele mbele, kimbele mbele, mama kimbele mbele kwa mganga. Hodi.
Keti mwanamke keti kushoto, baba keti kulia.
Sasa mimi sio mke na mume, tunakufanyaje sasa?
He.
Shikamo.
Asante,
Salimie mganga.
Shikamoo.
asante sana.
Dokta,
Bila kwenda mbali.
nina shida kubwa.
Nimewaelewa kilio chenu na nimekisikia kilio chenu na ninatambua shida yenu mliojia hapa.
Afadhali hapo utakuwa umerahisisha mada. Nisaidie kama unavyotuelewa.
Wakulungwa, pepa pepai, pepa pepai, pepa pepai, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, pande zote kuu za dunia. Naomba mkisikie kilio cha hawa vijana. Naomba mkipokee kilio cha hawa vijana. Naomba unuie mambo yako yote hapa. Tunaanza kwa mwanaume. Shika mikono miwili. Pokea kibuyu kwa mikono miwili. Naomba unuie mambo yako yote humu.
Wako mwitu. Wazungu Arabu.
Utajua wewe, wewe si ndiye mwenye shida.
Kwa aliko mzungu Mwarabu.
Naomba unuie mambo yako yote humu.
Safi. Wataalamu, wataalamu, wataalamulike. Msaada wangu, kilio changu ni kikubwa sana mno. Mdogo wangu nimeachiwa na wazazi wangu toka wanakufa kwa bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, maana siku zao zimekamilika. Nisaidie huyu mwalimu mkuu kampa ujauzito mdogo wangu. Naomba ujauzito uhame kwa mdogo wangu uende kwa mwalimu mkuu, ikiwezekana. Usiende kama ni ujauzito wa binadamu, ikiwezekana ende mbuzi au panya, mende, kunguni, viroboto, mapunye. Nisaidie wakulungwa. Baba basi.
Mizimu kama mizimu, mimi najazia alipoacha huyu. Nasema hivi, naomba mkafanye kazi ninayowatuma, mkafanye kazi ninayoagiza, bila kumwacha mtu, bila kuacha kiumbe cha aina yoyote. Nataka munivutie huyo, mvuteni, mleteni, mleteni, mleteni kwenye kibuyu, mvuteni kwenye kibuyu, mvuteni kwenye kibuyu, mvuteni kwenye kibuyu. Asante mizimu.
Kashafika tayari.
Si huyu hapa, au sio huyu mwalimu mwenyewe?
Ndo huyo huyo umo umo umo.
Huyu sio huyu mama, huyu sio huyu mwalimu.
Ndo huyo.
Kwa hana mimba tena huyo.
Sasa nasema hivi, ulichoniuia wewe ndicho kitachoenda kufanyika.
Safi.
Sijui unanielewa?
Safi.
Ulichokinuia wewe ndicho kinachoenda kufanyika. Sasa kuna masharti kidogo. Umeona hiki kibuyu? Hiki kibuyu inabidi muende nacho mpaka nyumbani kwenu, mkakiweke katikati ya mlango, kisha msiangalie nyuma wakati wa kuondoka. Kitenda kufanya kazi yake. Naomba mkipokee kwa mikono miwili, mkishirikiana, mkipokee kwa mikono miwili. Na sadaka yangu mimi au hela ya ramli Mtapofanikiwa mtaniletea hapa kilingeni.
Asante.
Musiage hapa. Mnanyanyuka, mnaondoka zenu. Pepa mizimu. Pepa ya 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 mizimu. Pepa mizimu. Pepa mizimu.
Ya Mungu, nipumzike hapa kwa raha zangu nipate upepo. Mwalimu mkuu, nina shida gani? Kila kitu ninacho. Ninachokitaka ninapata. Alafu mjenga mjenga ananitishia amani. We, ndakulaga kulaga mtu mlogaji anasema. Mchawi anasemaga mimi mchawi. Ajaribu. Patela duniani mimi. Taili zinaumiza mbavu taili hizi. Zamani kwa tunasema marumaru. Sasa hivi tunaita taili hizi. Zinaumiza mbavu. Naisa nimeshiba. Nimeshiba ama vipi? Mama yangu. Shishi shishi dhambi nolobodome. Mlima Kilimanjaro. Jamani. He, jamani mwe. He. Niko mjamzito. Jamani, uchawi upo.
Allah!
He.
Allah!
Yaani kama kitunguu.
Allah!
Jamani, mwalimu mkuu ndo amenipa ujauzito. Haki ya Mungu. Haya makubwa haya.